Mnajua Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliapishwa tarehe 19 mwezi wa 3 mwaka jana kuwa rais wa jamhuri yetu. Tarehe 22 mwezi wa 4, takriban mwezi mmoja tu tangu ashike madaraka, alitoa maagizo yafanyike mapitio makubwa na mabadiliko kwenye mitaala ya elimu ya nchi yetu ili kuakisi mahitaji yetu, kuandaa vijana na watoto wetu vizuri zaidi kwa mazingira yetu na mazingira ya dunia. Na aliyasema yale wakati anahutubia bunge kwa mara ya kwanza kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tarehe 22 mwezi wa 4. Yalikuwa ni maagizo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hakusema pale tu, amekuwa akifuatilia. Wakati mmoja anaapisha pale Dar es Salaam, nadhani mara ya kwanza kabisa, alilizungumza sana swala la elimu vile vile, na akawa anamzungumzia, namkumbuka huyu mbunge wetu wa Kahama, anachozungumza msikipuuze, akiwa Ikulu Dar es Salaam, na ilikuwa live, kwamba tupitie mitaala yetu tunapowafundisha watoto wetu na vijana wetu, tuhakikishe kwamba kweli tunawafundisha kitu ambacho kinawaandaa vizuri kwenda mbele. Ameendelea kutoa maelekezo hayo kwenye vikao vya ndani. Mimi nilivyoteuliwa waziri wa elimu, kazi kubwa aliyoniambia kasimamie kukamilisha mabadiliko ya mitaala. Hii ni ajenda ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anaisimamia na anaifuatilia kweli kweli. Kwa hilo moja, hata juzi wakati anaongea na ukimsikiza vyombo vya habari, na anasema tutakuwa na mageuzi makubwa sana kwenye elimu. Kwa hiyo ni ajenda ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, anaifuatilia kwa karibu sana, na pengine itakuwa legacy yake tukiweza kuifanya vizuri na kuikamilisha. Hilo moja. Lakini pili, kumekuwa na sauti mbalimbali ndani ya nchi. Viongozi wa dini mlivyoenda kumuona Mheshimiwa Rais Ikulu, baadhi yenu mlikuwa hapa, shehe ulikuwepo hapa, na nyinyi mkamwambia tunapenda kuwa na mjadala, tunapenda kuongoza, tunapenda tuone mabadiliko katika elimu. Hiyo imetoka kwa viongozi wetu wa dini. Na viongozi wa dini kama alivyosema Profesa Caroline Nombo, mkiongea nyie linakaa moyoni na likaa moyoni, kichwani halitoki. Mengine anaweza kaa kichwani afu yanaondoka. Kwa na sisi tuliwasikiliza mlichokisema siku ile, na Mheshimiwa Rais akaahidi atafanya. Na watu mbalimbali wamekuwa wakizungumza, na kwa kweli tangu ni waziri wa elimu, kila mtu kikutana naye ni hilo. Bwana sisi elimu, yani watu kila mtu anazungumza mageuzi ya elimu. Mheshimiwa rafiki yangu Mheshimiwa Kitila Mkumbo bungeni naye kalizungumza sana na ameendelea kulizungumza. Kwa hilo nalo limekuwa ni vuguvugu la Watanzania. Bahati nzuri rais wetu alilianzisha, lakini kumbe inafukuta moyoni mwa Tanzania sehemu zote. Kwa hilo ni ajenda ya kitaifa vile vile, kwa maana kwamba nchini watu wanataka haya mageuzi. Lakini ni ajenda ya dunia. Mwezi wa 9 mwaka huu kutafanyika mkutano wa wakuu wa nchi Umoja wa Mataifa New York kujadili mageuzi ya elimu duniani. Mkutano mkubwa huo unaandaliwa na watu wengi, taasisi mbalimbali, ikiwepo taasisi ya Global Partnership in Education ambayo mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, rais wa awamu ya 4 wa Tanzania. Wote wanasukuma gurudumu hilo duniani. Kumbe basi ni ajenda ya rais wetu, ni ajenda ya Tanzania, ni ajenda ya dunia. Utafanyika mkutano huo mkubwa, na hapa wenzetu wa Aga Khan waliomba na tumewaridhia tufanye mkutano wa pamoja, regional meeting, summit, meeting sio summit, lakini wataalamu Dar es Salaam kwa ajili ya elimu na vile vile kuangalia mageuzi ya elimu. Nadhani kuna mtu wa Aga Khan hapa vile vile alitoka za naona, asanteni sana, mko pamoja na washukuru sana. Hivi nimetoka Doha juzi hapa, na huko kulikuwa na side meeting kwenye Doha Forum, ilikuwa ni mambo ya elimu, na mwalika Mheshimiwa Kikwete to a very good keynote speech kule kwenye haya mambo ya elimu. Yeye alikuja kwenye mambo ya elimu na mambo mengine kwa ujumla ya dunia nzima. Kwa hiyo ni ajenda ya dunia. Sasa kwa yote hayo, na hasa baada ya Mheshimiwa Rais kutoa maelekezo, kazi ilianza mara moja. Kimoja tu naweza kusema pengine haikuwa inatangazwa sana kila siku. Wakati mwingine usipoisema sana watu wanaweza wasijue. Kwa kazi ilianza mara moja chini ya uongozi wa Mheshimiwa Ndalichako, imefanyika na nimeona maoni yaliyokusanywa. Nadhani tutapata sana kidogo na mchakato.
Ilikuwa ikiendelea na wamekusanya maoni mengi sana. Kwa hiyo tunayo rasimu na sisi tunaamini, tunataka Mheshimiwa Profesa wangu Maboko, kazi yenu tutawapa mzigo mzito sana. Najua wewe unatoka Kigoma sio Unyamwezi, lakini tutakubebesha tu. Ili mwezi wa 5 tunataka tumwalike Mheshimiwa Rais a kickstart kongamano la kwanza la elimu hapa nchini ambalo tutajadili, lakini hatutakwenda na karatasi ambayo haina chochote. Tutakuwa na hizo rasimu na naamini wengi mtakuwepo. Siku hiyo tutakuwa na breakout groups. Kwa hiyo tutajadili, watu wataenda kwenye vikundi, tutajadili labda siku 3 au siku 4, alafu tutakuwa na maoni fulani tutakayoenda nayo kule. Kwa kazi imefanyika tutasikia. Lakini kuna kitu kimoja ambacho naona sasa ndio tumeweka gia tofauti kidogo. Majadiliano ya mitaala yalikuwa yanaenda kwa kuangalia mfumo wa elimu kama ambavyo tunaotekeleza sasa hivi, ambao ni 2 preschool, 7, 4, 2, 3. Yaani tunatoa fursa ya miaka 2 ya preschool, miaka 7 ya elimu ya msingi na ya lazima, miaka 4 ya O level, miaka 2 ya high school, na chuo kikuu tunachukua average kwamba ni miaka 3. Of course wengine wanaenda zaidi ya hapo. Kwa hiyo majadiliano ya mitaala yamekuwa yakienda kwa kutumia parameta hizo. Na baadhi ya changamoto ambazo tunazungumza kwenye elimu, mojawapo ni kwamba watoto wanasoma wakimaliza hawaajiriki na hawaajiriwi. Kama tunasema unaanza shule ukiwa na miaka 6, miaka 7, na elimu ya lazima ni miaka 7, utamaliza shule ukiwa na miaka 13, 14. Huo sio umri wa kuajiriwa. Na hata sheria za kimataifa na convention sana sana watavumilia mtu ajiriwe akiwa na miaka 15. Lakini sio umri mtu anamaliza basi anaweza hata kaanza familia au nini. Lakini ndio mfumo unaotekelezwa sasa hivi. Na pengine sehemu ya changamoto yetu ni hiyo, kwamba tukienda hivyo, ukienda nchi nyingine, nchi nyingi duniani wanaenda miaka 10 ya elimu ya lazima au miaka 9 ya elimu ya lazima. Wenzetu Kenya nadhani walianza kama sisi mwanzoni, ilikuwa ni 2 ile preschool. Hebu tuache tu twende 7 4 2 3, baadaye wakachange wakaenda 8 4 4. Sasa hivi nasikia wamechange wanaenda 2 6 3 3 3. Lakini elimu ya lazima ni zaidi ya miaka 6. Kwa hiyo sisi tukakaa wizarani tukaangalia, tukasema kuna sera ya elimu na mafunzo hii hapa, iliandaliwa kwa namna shirikishi sana. Watu walisafiri mpaka nje, walikusanya maoni mengi chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Kawambwa akiwa waziri wa elimu wakati huo. Ikatoka 2014. Na nanyanyua hivi, waandishi wa habari, ningeomba Watanzania wote wa download waisome sana, ili mijadala tunayoenda nayo iangalie na hii sera, kwa sababu tutafanya na mapitio ya sera kama nitakavyoeleza. Kwenye sera hii inasema, na nitasoma kabisa kwenye sera ya serikali yetu. Hii sera haijafutwa, inasema hivi: kwa mujibu wa sheria wanasema kila mtoto mwenye umri wa miaka 4 hadi 6 na ambaye amepata elimu ya awali kwa mujibu wa sheria apatiwe elimu msingi itakayotolewa kwa muda wa miaka 10. Kwa muda wa miaka 10 ili kumwezesha mwanafunzi kusoma, kuandika na kuhesabu, kuwa na ufahamu wa mambo ya jumla na kupata maarifa, ujuzi katika elimu, ufundi na mafunzo stadi. Kwa sera tulionayo, elimu ya lazima ni miaka 10. Hii sera haijafutwa. Lakini kwenye hilo hatujatekeleza. Na najua hatukutekeleza, kulikuwa na kigugumizi. Maana yake ni nini? Gharama yake kubwa, serikali na mambo mengi na miradi chungu mzima, itatugharimu nini? Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo tulivyokuja tukasema sasa hata wakati tunapitia mitaala tufanye maamuzi, tufanye mapitio ya sera hii ili Kubaliane tutekeleze, la sivyo tubadilishe. Na tunabadilisha nini? Ili tusiwe na sera kwenye kabati na utekelezaji tofauti. Na kwa sababu kazi kubwa sana ilifanyika huku, kubwa sana, najua ilipitia taarifa ya Makweta, Profesa Muze ambaye alikuwa nayo vile vile, na ambayo ni kazi kubwa sana mlifanya vile vile wakati ule. So wakati ule mmefanya 1982 kama sikosei. Sasa wakati wa utekelezaji tukaja na structural adjustments, ni kama vile basi tukaanza kuambiwa usitoe elimu bure, usifanye nini, utekelezaji ukawa hauendi vizuri. Kwa hiyo baada ya mitaala, kazi inayofanyika ya mitaala, tumeunda timu ya kupitia sera hii, na kwa maksudi mazima hii itaongozwa na profesa wa uchumi. Bahati mbaya hawajaweza kuja hapa leo, lakini kesho kutwa tutakuwa nao, kwa sababu tunataka pamoja na mambo mengine na maoni na wataalamu wa elimu na kadhalika, tunataka waangalie kama tunatekeleza elimu ya lazima ya miaka 10, maana yake kibajeti ni nini? Wenzetu Zanzibar wanafanya hivyo, na tutatekelezaje bila kushusha ubora wa elimu? Maanake dhana iliyoko huku ni kwamba elimu ya miaka 6 itatolewa, baada ya miaka 6 kutakuwa na michepuo. Kuna watakaoendelea miaka 4 mambo ya ufundi na masomo labda mawili matatu, ili kama unataka kwenda chuo kikuu uendelee. Alafu kuna wale wanapenda sana kusoma, watachukua mambo ambayo ni mengi sana. Sasa hayo yanapitiwa na hayo tuendelee kuyajadili, na hatutomaliza leo. Kwa hiyo nitaomba hii tuwatangaze sana. Naamini yapo mambo ambayo yanawezekana. Kigugumizi kile kilikuja tu mapema, naamini. Sasa ngoja nijidai kidogo, wachumi tumeingia kazini. Kwa hii sera tutahakikisha tunaifanyia kazi. Asanteni sana.